Ni mabondia wangapi wanapita kwako mara kwa mara? Mpaka sasa wewe unafundisha nani na nani?
Ni mabondia wengi wapo, tukianza na huyu Wengine Kayage, upo Jackson Mali Nyingi, upo Hasani Ndonga na bondia anaitwa Hamisi Msondo, Ramadhani Sunya, wengine wengi wakina Lutengano Joni, Ibada Jafari na Ramadhani Abasi. Ni tuna mabondia wengi na wengine walishapita na hatupo nao.
Wamestaafu.
Kwa hiyo tuna mabondia wengi.
Kitu gani ambacho wewe unakiona kina wafanya mabondia wengi wasifanye vizuri, ukiachana na lawama labda za wakisafiri kwenda nje na nini, unafikiri changamoto gani mabondia wetu wanakutana nayo?
Kuna changamoto nyingi. Kuna kama mabondia mwingine hapo sijamtaja, anaitwa Samson Mwanda. Ni alikuwa ni chipukizi lakini alikuwa anakuja vizuri mno, vizuri mno. Na fight yake ya kwanza alicheza na bondia mkongwe lakini aliperform vizuri mno. Na akacheza mechi kama 5, lakini mwisho wa siku kutokana na maisha kahamia kwenye masuala ya boda boda si nini, baadaye kaja kawa na familia. Kwa hiyo ni changamoto nyingi zinawatokea mabondia kutokana na mchezo wenyewe tunaocheza, maslahi kidogo inakuwa ni changamoto. Kuna bondia anaweza akasaini pengine mkataba, kwa mfano underground anaweza akasaini mkataba pengine wa 50,000 au 40,000. Alafu pengine ana familia. Sasa alafu kiangalia sasa inabidi awe na muda mwingi wa kufanya mazoezi pasipo kutafutia familia. Kwa hiyo unaweza kashangaa asubuhi mpaka jioni anafanya mazoezi, familia haina chochote. Katokea mtu, bwana njoo uendeshe pikipiki hivi na hivi, basi anaacha, anaona bwana nikaendeshe pikipiki. Kwa hiyo ni changamoto nyingi zinazowapitia mabondia, ndio maana mabondia muda mwingine anakata tamaa kwenye masuala ya boxing.
Uwekezaji kama huu hivi sasa unaoendelea nchini, unafikiri unasaidia?
Uwekezaji unasaidia. Unasaidia, lakini bado tungependa waendelee kuwekeza zaidi. Kutokana na huu mchezo wapo wengi wanapenda na sisi vile vile tunaupenda. Sasa kupenda kwao nao inabidi wanufaike. Kwa sababu unaweza kuwa kuna uwekezaji lakini kumbe kuna baadhi ya watu wanaonufaika. Na kuna changamoto nyingi zinazokuta wananufaika watu wachache. Nashangaa kwa mfano kama mechi labda kwa mfano bondia fulani ni huyo huyo Menikadi kacheza hii, baada ya miezi miwili tena Menikadi anacheza hivi, labda kila fight tutasema baada ya miezi miwili Twaha Kiduku, baada ya mwezi mmoja Twaha Kiduku, kumbe kuna chipukizi nao wanaweza kucheza kufika pale wanapotaka wafike pale zaidi ya kina Twaha Kiduku. Sasa wale hawaangalii, wanaangalia tu wale wenye majina, Mandonga, wakina Twaha Kiduku, wakina nani, kumbe kuna mabondia wazuri ambao wanaweza wakaperform vizuri.
Inawezekana pia kuna changamoto pia labda kwenye masoko. Unazungumza tu kwa upande huo labda kujulikana na ni biashara, wale wanataka wafanye biashara. Na kwa nini mabondia wanasaini pesa kidogo sana wakati muda tu wa mazoezi ni mwingi na una gharama kubwa? Je, ambao wanaandaa pambano hawako pia tayari kugharamia maandalizi ya mapambano ili tuweze kuona mechi nzuri?
Ya, ni kweli. Na kama nilivyokuambia awali, inawezekana hata bondia anaweza akapoteza fight kutokana na hususan mapromota au uwekezaji tu kuwepo nao. Kwa sababu promota anaweza kumsainisha bondia mkataba wa 100,000, alafu mechi iko baada ya miezi miwili mbeleni. Sasa pale lazima ataanza kuhangaika mihangaiko mingine ndio aje afanye mazoezi. Kwa hiyo anakuwa anafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hawezi kuperform, hawezi kufanya vizuri. Kwa sababu sasa pesa ni ndogo. Na yeye kusema ngoja sasa niende nikatafute kipato. Kipato pengine kwa asubuhi hajapata. Ngoja nitafute jioni. Jioni hajaja mazoezini. Sasa katika ile miezi miwili kafanya mazoezi pengine wiki mbili ndio mazoezi sahihi. Ata perform vipi? Na anakuja pengine bondia kutoka nje anakuja kucheza naye. Mwenzake kule ana management, anakula, analala, kila kitu anachotaka anafanyiwa. Atakuja kuperform. Inakuwa ni changamoto.
Na sasa hivi unafikiri ni bondia gani wa Tanzania anafanya vizuri na ni kwa nini?
Ni mabondia wengi sasa hivi wanafanya vizuri, tunamshukuru Mungu, tofauti na kipindi cha nyuma. Na sasa hivi ndio maana ngumi Tanzania sasa hivi zinaonekana. Mabondia wengi akina Ibrahim Class wanafanya vizuri, wakina Ton Rashid wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini tu kama uwekezaji utakuwa zaidi hapa kila kunavyoendelea kuna mapambano, wataonekana wengi zaidi, hawataonekana ni wao wachache. Kama tuko na asilimia labda kwa sasa hivi 50 na 100% ya kusema tutafika tena 100% ya kuwa mabondia wazuri sana Tanzania.
Wote tumeona pambano la Ton Rashid la hivi karibuni na kumekuwa na sintofahamu nyingi. Hebu tuambie wewe umeonaje?
Pambano lilikuwa ni zuri. Na majaji ndio wenye maamuzi.
Na ndivyo walivyotoa majaji uamuzi wao, sisi hatuwezi kupinga. Kwa sababu sisi inawezekana tumesomea kwenye taaluma ya boxing, lakini majaji nao wana taaluma zao. Kwa hiyo mimi nilichokiona ni mchezo mzuri, lakini matokeo ya majaji walivyoamua wao ndivyo walivyoona wao sahihi. Kwa hiyo sisi kama makocha hatuwezi kujaji.
Na unaonaje? Ulikuwa unaonaje wewe? Achana na majaji. Wewe ulionaje mwenendo wa pambano?
Mwenendo wa pambano ulikuwa ni nzuri sana. Wote walifanya vizuri. Mimi kwa nilivyoona mimi wote walifanya vizuri, lakini ndivyo majaji wakaamuru kusema Tony Rashid ndo mshindi. Lakini sitofahamu zingine zinazotokea hapa katikati ndio hivyo, lakini hivyo wao walimtangaza mshindi, sasa hatujajua kuna sitofahamu zimetokea katikati hapa kwa kuwa mara kavuliwa ubingwa mara hivi, sasa hatujajua.
Maamuzi, swala la maamuzi kwenye mapambano mengi limekuwa likipigiwa kelele. Wewe kama mwalimu unalionaje ukiangalia mapambano na maamuzi?
Ni kweli imekuwa changamoto sana sisi. Imekuwa changamoto sana. Hususan mimi mwenyewe nilimpelekaga bondia yangu Jackson mara nyingi. Siku moja mechi Tanga anacheza Menkadi na Alan Kamote. Tumemfuata nyumbani kwao. Lakini huwezi kuamini kashuka mara mbili na kapigwa kama ngoma. Mwisho wa siku kainuliwa Kamote. Lakini hata mwisho wa siku kwenye kutangaza pale hadi akina Mwakinyo anakimbilia ulingoni, yani waliona ile kusema tujaribu labda kuwashawishi majaji. Na kweli lakini kama itaka kutokea taharuki fulani, vurugu fulani, kusema na sisi tulienda na watu, lakini sisi tukawanyamazisha watu tukasema hii ni boxing. Tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri mbeleni. Kwa hiyo ni inatokea, yani inatokea sana. Kuna wakati mimi nalia, Agnes mwenyewe ni shahidi, nalia. Yani kuna pambano unaweza kutolewa kwa majaji. Yani unaona kabisa dhahiri raundi zote bondi yako yani kascore, na vile wanapotoa matokeo, kwa sababu ni watu waliokuwa hapo chini wanahamaki, wale wanaoangalia pambano utakuta sio kweli. Yani watu wanahamaki, lakini inafika kipindi ananyanyuliwa mwingine mkono, inatuumiza sana. Yani inatukatisha sana tamaa. Lakini ndio mchezo tuliopenda wa mabondia wanakata tamaa, lakini hakuna kukata tamaa. Tutafika tunapopataka kwa sababu lengo letu ni hili, ni moja.
Kwa swala la maamuzi sio kwamba tu ni nje, hata hapa nyumbani bado kuna utata.
I say hata hapa kuna changamoto nyingi sana. Nyingine siwezi kuongea, isha kutokea katikati hapa na tukaenda hadi commission na tukapewa ushindi, lakini alitangazwa mtu mwingine ushindi. Kwa hiyo yani hayo naomba tu tuyaache, ila kuna changamoto kubwa sana.
Bana, asante mwanangu.
Nashukuru sana.
Haya.
Nashukuru.